Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amekutana na kufanya mazungumzo na wajumbe wa wazalishaji wa sukari nchini, ambapo kikao hicho kimejadili mambo mbalimbali ikiwemo kupitia upya sheria ya uzalishaji wa sukari ya mwaka 2001. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika ofisi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Profesa Mkumbo amesema pamoja na mambo mengine, kikao hicho kimejadili sheria, sera, umuhimu wa kuendelea kulinda sekta ya viwanda hasa vinavyozalisha sukari.
Nimekuwa na mazungumzo mazuri na wazalishaji katika sekta ya sukari hapa nchini, na lengo kubwa ilikuwa ni kujadiliana maendeleo ya uwekezaji katika sekta hii muhimu nchini. Pamoja na mambo mengine, tumejadili mazingira ya kisheria ambayo yanatawala sekta yetu ya uwekezaji hususan katika sukari. Tumejadili ustahimilivu wa sera zetu za uwekezaji hasa katika sukari. Tumejadiliana kuhusu umuhimu wa kuendelea kulinda sekta ya viwanda nchini, sekta ya viwanda nchini hususan sekta ya sukari. Tumejadiliana umuhimu wa kuwa na kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika ufanyaji biashara kati ya sukari ambayo inazalishwa ndani na sukari ambayo inaagizwa kutoka nje ili kutokuharibu mustakabali wa soko. Pamoja na mambo mengine, mambo sita yamejitokeza na ambayo kimsingi sisi kama serikali tumewaeleza wenzetu na tumekubaliana hivyo kwamba moja, serikali moja ya kipaumbele chake kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunasukuma viwanda hapa nchini ambavyo vinazalisha bidhaa ambazo zinahitajika na zinatumika sana nchini. Bidhaa hizi ni pamoja na bidhaa za chakula kama mahindi, mchele na namba tatu ni sukari. Kwa sukari ni bidhaa muhimu ambayo serikali inataka kuona kwamba tunafika mahala tunajitosheleza kikamilifu. Na mapitio ambayo tumejadili hapa na taarifa ambazo tunazo ni kwamba tunakwenda vizuri. Tumeshapiga hatua sana katika uwekezaji katika sekta ya viwanda na tumetoka mbali. Miaka mitano iliyopita uzalishaji hapo ulikuwa chini ya tani 300,000 kwa mwaka, lakini tunazungumzia kabla ya hizi mvua za El Nino tumeshafika tani 460,000 kwa mwaka. Kwa hiyo inakwenda vizuri na tunatarajia ndani ya mwaka mmoja miwili ijayo swala la nakisi ya sukari nchini tuwe tumeachana nalo. Kwa hivyo sisi kama serikali, namba mbili, tumewahakikishia wawekezaji hawa kwamba sera na sheria za msingi kuhusu kulinda sekta ya uzalishaji wa sukari nchini hazijabadilika, na hata utaratibu wa namna ya kushughulikia nakisi ya sukari haujabadilika. Ushughulikiaji wa nakisi ya sukari nchini upo katika nguzo kubwa tano. Ya kwanza ni kuwa na takwimu sahihi za nakisi ya sukari ya msimu husika. Kwa hivyo kabla tujaagiza, bodi ya sukari na wazalishaji wanakaa wanakubaliana juu ya takwimu sahihi ambazo zinahitajika kuhusu nakisi ya sugar. Pili, kuingiza nchini sukari ya nakisi katika muda mwafaka wakati viwanda vinaposimamisha uzalishaji. Kuna kipindi hapa viwanda huwa vinasimamisha uzalishaji ama kwa matengenezo ama kutokana na hali ya hewa kama ambayo ilitokeza mwaka huu. Kwa hiyo sukari inaagizwa katika kipindi hicho ambacho viwanda vimesimamisha uzalishaji nchini. Lakini tatu, viwango vya kodi ya sukari inayoingizwa vinakuwa katika kiwango kinacholinda uzalishaji wa ndani. Kwa hivyo lazima tuweke viwango vya kodi vikubwa viwili kwa kweli, ushuru wa forodha pamoja na kodi ya VAT. Lengo ni kuhakikisha kwamba sukari ambayo itaingizwa hapa itauzwa kwa bei ambayo haivurugi uzalishaji ambao unaendelea hapa nchini. Hiyo nguzo bado inaendelea kubaki. Lakini la nne, uingizaji wa nakisi ya sukari unakoma, unakuwa unakoma tarehe 30 ya Juni ili kutokuathiri uzalishaji wa viwanda vya ndani. Lengo ni kwamba pale ambapo viwanda vimerudi katika uagizaji wa kawaida, basi hiyo uzalishaji wa kawaida, basi swala la uagizaji wa sukari kutoka nje unakuwa unasimama. Nguzo ya tano ambayo leo inabadilika kimsingi ni nani anaagiza sukari. Kwa utoaji wa vibali vya sukari huko nyuma walikuwa wanapewa ndugu zetu hawa wazalishaji. Kwa sheria mpya ambayo tumepitisha bungeni hivi karibuni, Sasa itakuwa inapewa mamlaka yetu ya hifadhi ya chakula nchini kwa maana ya National Food Reserve Agency, NFRA. Kwa hiyo katika hiyo pia kwenye upande wa tatu tumejadiliana kuhusu mabadiliko ambayo yametokea bungeni, na kimsingi wazalishaji wa sekta hii hawana tatizo na NFRA kuagiza hiyo naksi ya sukari kuingizwa hapa nchini na kuweza kuigawa. Muhimu tu wametusisitizia kwamba tuisimamie utekelezaji wa sheria utekelezwe jinsi ambavyo imewekwa, na mimi nawaahidi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba sisi kama serikali tutasimamia utekelezaji ambayo wa sheria ambayo tumepitisha bungeni ili kwamba NFRA itaagiza sukari kwa lengo tu la kushughulikia naksi ya sukari ile na kuhakikisha kwamba katika hali ya kawaida hapa sukari nchini haiadimiki. Lakini kwa kweli lengo la serikali la muda wa kati na muda mrefu ni kuachana na habari za naksi ya sukari, na tunaelekea huko. Kwa hiyo changamoto hii ni ya muda mfupi sana. Kwa kweli kama hali ya hewa itabaki hivi na hivi, nimewahakikishia wawekezaji usalama wao na usalama wa wawekezaji wao, wataendelea kuzalisha kama ambavyo wamepanga na uwekezaji utaendelea kama ambavyo umepangwa. Viwanda vyote hivi vinaendelea na uwekezaji. Hawa Kilombero Sugar wanawekeza zaidi ya bilioni 700. Hivyo hivyo TPC wanawekeza. Hivyo hivyo wenzetu wa Kagera wanawekeza. Kiwanda chetu chenyewe cha Mkulazi tunawekeza. Hawa ndugu zetu wa Azam kwa maana ya Bagamoyo Sugar wanawekeza. Kwa hivyo viwanda vyote hapa vinawekeza. Kwa hivyo lakini sisi pia kupitia TIC tuna wawekezaji wamekuja tayari, tunazungumzia wawekezaji karibu watatu wakubwa, ndani ya miaka 5 watakuwa wameshaanza uzalishaji. Kwa hivyo swala la naksi ya sukari hapa Tanzania ni swala la muda. Tunataka tujadiliane tukauze sukari wapi. Hawa bwana waje waibane serikali kuwawekea mazingira ya kuuza sukari nje ya nchi, sio swala la kuagiza sukari kutoka nje, kwa sababu sera zetu zinatuelekeza kwamba lazima tujitosheleze katika mahitaji ya sukari nchini.